Mafunzo haya ni program ya siku 4, inalenga kuwezesha wadau au kuongeza ufahamu, ujuzi na kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, wafanyakazi, watu wanaohusika na idara za afya na usalama, wawakilishi wa afya na usalama, ma safety officers, kwa ajili ya kuwawezesha waweze kupata elimu zaidi kuhusu masuala yanayohusiana na ergonomia, kwa sababu ergonomia ni tasnia au elimu kidogo ngeni kwa maeneo mengi ya kazi. OSHA kwa kuona hilo na kwa kuona ukubwa wa tatizo linalohusiana na matatizo ya misuli, tunasema musculoskeletal disease or disorders na injuries zingine zinazotokana na ubebaji wa vitu vizito au kazi ambazo haziendani na mahitaji ya mwili, tumeandaa hii program ya ergonomics, principles za ergonomia au kanuni za ergonomia kwa ajili ya kuwezesha wadau sasa waanze kuchukua hatua za kujikinga na madhara ambayo yanatokana na ergonomia. Na pia kwa kifupi, ergonomia inalenga au tunazungumzia kitu ambacho tunasema ni elimu inayoelekeza mwingiliano wa kufaa au mwingiliano sahihi kati ya binadamu na vifaa au vitendea kazi pamoja na binadamu na mazingira ya kazi. Kwa vyote hivyo vifaa, vitendea kazi na mazingira ya kazi, lengo ni kwamba au taratibu ni kwamba vimfae binadamu kwa mahitaji yake. Tunapenda kutumia mfano mdogo sana wa viti ambavyo vinatumika ofisini, lazima viendane na mahitaji ya afya ya mgongo, mahitaji ya urefu, mawanda ya kufikia meza au kiti, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi, na mfano mwingine mrahisi ni ubebaji wa vitu vizito, kazi za kurudia rudia au kazi za kutumia nguvu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ergonomia inalenga katika kuona namna gani rahisi ya kuepuka madhara yanaweza kutokana na aina hizo za kazi. Na pia katika mafunzo haya tumejaribu kuonyesha namna ya kupima, kuevaluate tunasema risk au hatari zinazohusiana na ergonomia. Kwa mfano utumiaji wa nguvu katika kusukuma au kuvuta, tuna kifaa tunacho ambacho tumejaribu kuonyesha na kudisplay namna gani ambacho kicho kifaa kinafanya kazi. Na kwa ujumla tuna vifaa vingi, lakini kama taasisi tumenunua kitu kinaitwa ergo kit, ergonomic kit, ambayo sasa kazi yake hiyo ergo kit inaweza ka evaluate working environment kwa maana ya hali joto, hali baridi, mwanga, hewa kwa hicho kifaa kinayo hiyo tools. Lakini kifaa hicho cha ergo kit kinaweza ka evaluate posture, ukaaji, tukapima angle zako unavokaa, je, uko kwenye ile proper posture. Lakini pia ergo kit hii inatusaidia pia kuweza ku evaluate tools tunazotumia kama ziko sawa au haziko sawa, na kwa namna hiyo pia inatusaidia ile tunasema gripping force tunayotumia kwenye viganja au vidole wakati tunafanya kazi, zina tools za kupima hivyo. Lakini pia ina timer ambayo unaweza kusaidia kuangalia task inachukua muda gani, ili kuweza kuangalia je, huyu mtu anaweza kuvumilia muda gani kulingana na mahitaji ya kazi. Kwa wanafunzi wetu wamefurahi na tumewapa elimu hiyo angalau ya siku 4 isiyopungua. Tunaendelea kuiboresha program kutokana na feedback za wadau na ambacho pia tumekiandaa kama taasisi ili kurespond juu ya matatizo ambayo yanatokana na kuumwa misuli na migongo. Na huku kuna tatizo katika maeneo ya kazi, ndio maana tumeweza kuandaa hii program. Mafunzo haya matarajio yake ni kwamba elimu hii itaweza kusambaa katika maeneo ya kazi. Kwa saizi tumeanza na baadhi ya wadau kutoka maeneo mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo watakuwa mabalozi wetu juu ya namna ambavyo watafanyeje tathmini za hatari za ergonomia katika mazingira yao ya kazi. Wataweza kujiridhisha, kuevaluate tools na equipment, vifaa na vitendea kazi ambavyo wanatumia kama vinaendana na mahitaji ya mwili na havitamletea mtu madhara kwenye misuli na mifupa, tunaita musculoskeletal problems. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutapunguza ukubwa wa matatizo ambayo yanahusiana na misuli na mifupa, musculoskeletal disorders, kwa sababu elimu hii itaanza kufanya watu waweze kufanya kazi katika mikao iliyo sahihi, tunaita proper postures. Watahakikisha wanafanya kazi katika mazingira ambayo yana mwanga, hewa nzuri, lakini equipment na tools ambazo zitatumika zitakuwa Proper, na tunategemea ubebaji wa vitu ambao havina uzani wa kadiri utakuwa unazingatiwa na kwa namna hiyo.
Kwa majina anaitwa Evelyn Amanyise Mwakaje, nimetokea kiwanda cha mbolea kinaitwa Itracom Fertilizers ambacho kipo Dodoma. Masomo haya au mafunzo haya ya egonomia yamelenga nyanja zote au sehemu zote ambazo kiwanda chetu sisi kina watu ambao wanafanya kazi sehemu hizo, kwa sababu tuna watu wa ofisini na tuna watu wanaodili na technical ambao wanadili na machines. Kwa hiyo mafunzo haya kwangu mimi au kwetu sisi ambao tumepata kutoka Itracom yamekuwa ni kitu cha muhimu sana. Kwanza kwa sababu yanaongelea afya zetu, jinsi ya kuweza kufanya kazi zetu kwa umakini zaidi na kwa tija, kuleta tija kwenye kiwanda, kuleta tija kwenye maisha yetu, kwa sababu kazi zetu pia zinahusiana na maisha yetu binafsi. OSHA tunaomba wasituache, waendelee kuwa pamoja na sisi, waendelee kutufundisha vitu vingi ambavyo hatuvijui, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui na wala nilikuwa sijawahi kuviwaza. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuendeleza haya mafunzo kwetu, na pia tunaomba wafike kwenye ofisi zetu kujaribu kufikisha ujumbe kwa kila mmoja mmoja. Sisi kama mabalozi tutafikisha, lakini wao pia wakifika itakuwa ni vizuri zaidi, wataelezea kwa kina zaidi. Pale ambako sisi tutakuwa tumeishia, wao watatusaidia kuendeleza. Kwa hiyo tunawashukuru sana OSHA, tunaomba muendelee kutufundisha kwa sababu tunahitaji afya zetu, ndio kazi zetu na ndio mgongo wa taifa. Yaani tunategemewa na familia kwa ajili ya tukiwa na afya bora.
Maximilian Steven natokea mgodi wa GGM Geita Gold Mine. Nawashukuru sana OSHA kwa hii training ambayo wametupa kwa muda wa siku 4, training ya ergonomic. Kiukweli ni training ambayo imetuongezea vitu katika vichwa vyetu, kwa sababu hapo awali tulikuwa hatujui jinsi gani ya kuweza kujilinda katika masuala mazima ya ergonomic, lakini kupitia OSHA sasa hivi tumeweza kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kujilinda katika swala zima la ergonomics, na pia tunawashukuru pia kwa muda ambao wametupa, umekuwa ni muda wa kutosha. Tumeweza kujifunza vitu vingi kwa muda huo wa siku 4. Sasa hivi tuwahakikishie tu OSHA kwamba sisi ni mabalozi wazuri. Hapo tunapoondoka sasa hivi tukirudi katika maeneo yetu ya kazi, tutaenda kukiendeleza hichi ambacho tumejifunza ndani ya muda wa siku 4. Kweli imekuwa ni somo zuri, tumeweza kuelewa na kujua kwamba afya ndio mtaji wetu, na tusipozingatia afya katika sehemu zetu za kazi, tunaweza pia tukapoteza nguvu kazi, na tunaweza pia tukafika mahali tukakosa hata watu wa kuweza kufanya hizi kazi.
Kwa majina naitwa Safiesha Alfred Masalu, ninatoka mgodi wa North Mara, ninafanya kazi kampuni la Taifa Mining and Civils Limited. Nimefurahi kufika kwenye mafunzo haya ya training ya ergonomic, na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba sikutarajia kama kuna vitu vingine ambavyo ni vidogo vinaweza vikasababisha matatizo kwa mtu ambaye anayetumia, kwa mfano kama peni. Peni sikuweza jua kama inaweza ikaleta madhara kwa mtumiaji kutokana na kwamba haiko kwenye ile standard inayotakiwa. Lakini pia kutokana na haya mafunzo ya ergonomic, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Sikuweza kujua kwamba hapo mwanzo unapokuwa umekaa, kwa mfano kama ofisini unafanya kazi zako, kuna muda ambao unatakiwa uwe umekaa unafanya kazi zako, lakini pia kuna muda ambao unatakiwa upate ule muda wa mapumziko. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeweza kufika na kupata vitu vizuri kama hivyo ambavyo ninajua kabisa once nitakapofika kwenye eneo langu la kazi, nitajaribu kulifikisha, na hasa kwenye management, katika uchambuzi wa vile viti ambavyo tunavitumia, kwa mfano maofisini, tuweze kuona kabisa kwamba hiki kiti kinakidhi vigezo ambavyo vinatakiwa mkaaji anayekitumia ili kiweze kuwa rafiki kwake.
Ni uwazi usiopingika kwamba taratibu za kiegonomia zinatakiwa kufuatwa na wafanyakazi wote wanaofanya kazi mbalimbali, kazi za ofisini, kazi za viwandani na kazi zinginezo. Kwani taratibu hizi za egonomia zisipozingatiwa vizuri huweza kupelekea wafanyakazi kupata madhara mbalimbali yakiwemo magonjwa ya misuli na magonjwa ya mifupa.
Sasa OSHA kama wakala ambao tuna jukumu la kuhakikisha tunatoa mafunzo mbalimbali ya afya na usalama kwa wafanyakazi, tukaona umefika sasa wakati muhimu kabisa kutengeneza mafunzo haya muhimu yanayohusu kanuni na misingi ya egonomia. Namna gani mtu anapofanya kazi katika eneo lake la kazi aweze kutengeneza dawati lake la kufanyia kazi katika mtindo ambao hautoathiri misuli na mifupa katika mwili wake. Namna gani mtu anaweza kutengeneza mtindo wa ufanyaji kazi ambao hautoathiri mwili wake, lakini pia namna gani tunaweza kuorganize zile kazi tunazozifanya katika mtindo ambao hautapeleka pressure yoyote kwenye mwili kiasi cha kupelekea kupata madhara hayo tajwa niliyokwisha yasema. Kwa hiyo OSHA tuna jukumu kubwa la kulinda nguvu kazi ya wafanyakazi, na tunadhani kabisa hili ni miongoni mwa tatizo ambalo linataka kujitokeza kwa wafanyakazi walio wengi. Kwa hiyo moja, tumeanzisha haya mafunzo watu waelewe ni taratibu zipi rafiki za kufanya kazi ambazo hazitapeleka madhara kwenye miili yao, taratibu rafiki za kiegonomia. Lakini pili, tumewaelekeza ni vifaa gani, vitendea kazi vipi vinavyofaa kwa ajili ya kufanya kazi zao katika mtindo rafiki ambao hautopeleka madhara kwenye miili yao. Mathalan kwa watu wanaofanya kazi za ofisi, ni vipi viti stahiki wanavyotakiwa kufanyia kazi, lakini ni meza zipi zinazotakiwa kufanya kazi, lakini hizo meza na viti vinapangwa katika mtindo gani ambao hautowapelekea kupeleka madhara yoyote kwenye mwili. Hiyo ndio egonomia na huo ndio mtindo rafiki wa ufanyaji kazi. Sasa kwenye mafunzo haya cha kwanza tulionelea cha kwanza tuanze na kundi muhimu sana la wale ambao wapo kwenye level ya kutoa maamuzi kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya ya siku 4 tulikuwa na maafisa tawala, tulikuwa na maafisa rasilimali watu, tulikuwa na mameneja wa usimamizi wa afya na usalama kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya kazi ya umma na maeneo ya kazi ya taasisi binafsi ikiwemo migodi, vikiwemo viwanda na maeneo mengine ya uzalishaji. Kwa hiyo mafunzo haya tunashukuru Mungu kama wakala yamepokelewa katika mtindo chanya, yamepokelewa vizuri sana na hawa wadau wetu, na kimsingi wadau wamehamasika na wametupa changamoto sisi kama OSHA sasa kuyapeleka moja kwa moja mafunzo haya kwenye ngazi ya wafanyakazi, kwa sababu tulianza na wale watunga sera na watu wa maamuzi kwenye maeneo ya kazi ili kuona namna nzuri ambayo wao wanaweza kuwashushia sasa mafunzo haya yakaenda kwa wafanyakazi moja kwa moja. Kwa hiyo wito wetu sasa sisi kama kitengo cha mafunzo, sisi jukumu letu tumetimiza la kuwapa mbinu za namna gani wanatakiwa kufanya kazi. Wito wetu sasa wao kwenye maeneo ya kazi, moja ni kuhakikisha wanakuwa na hivi vifaa au wana tumia vifaa vya kufanyia kazi, vitendea kazi mbalimbali ambavyo viko rafiki kiegonomia. Lakini mbili, wakaanzishe programu za egonomia zikiwemo kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa wafanyakazi wao. Lakini mbili, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafanya ukaguzi wa egonomia mara kwa mara ili kuona je, wale wafanyakazi wao wanafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya kiegonomia. Hayo ndio yalikuwa maudhui au yalikuwa mambo makubwa yaliyotupa sisi OSHA kitengo cha mafunzo msukumo wa kuanzisha kozi hii muhimu ya misingi ya egonomia. Asante sana.
OSHA, kazi salama, maisha salama.